Mchumba wangu cheupe.
Oh, niambie.
Kwa maza hapa vipi?
Safi, karibu.
Na kwa unang'ana biashara yako.
Una vituko wewe?
Mchumba, acha nikusifie. Saa 11 asubuhi upo hapa tayari. Yaani wewe ulali.
Hamna bwana, unajua hapa mjini ni kuhangaika. Usipohangaika utakula wapi nafikiri?
Sasa nakwambia kitu mchumba wangu. Nikupata wewe kama mke wangu mimi. Yaani utaishi kwa raha sana yani. Utakuwa unaoga maziwa na paka blue band. Basi mimi nikuache kwanza. Ningia kazini hapa nikazingatie, jioni nitakucheki tena. Nitakucheki kwenye simu.
Basi sawa, karibu. Chukua hata ndizi.
No, sijali. Jioni nakuja.
Basi chukua embe.
Jioni nakuja kula kwako, sijali.
Aya, kama umeamua.
Leo nipo na wewe.
Aya, karibu.
Ya, kazi njema cheupe.
Tati rafiki yangu, nimekuita hapa kwa ajili ya kukushirikisha kuna jambo moja hivi
Jambo gani tena?
kuhusu Evan.
Evan huyu.
Ndio huyu huyu. Unajua anavyokuja gengeni kwangu huwa ananitaniaga mchumba, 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 mchumba. Sasa mimi sielewi ni anamaanisha au vipi. Nipo katika njia panda ujue.
Subiri kwanza. Ina maana kila siku anapokuja gengeni kwako anazungumza maneno hayo?
Ndio.
Usikute kweli, maana mwanaume akirudi zaidi ya mara tatu kwako, jua shoga yangu anakupenda.
Sidhani wala sijui, kwa sababu yule unajua ni kama rafiki yangu, lakini vitendo ambavyo ananionyeshea anaonyesha kwamba dalili ni mtu ambaye ni ananipenda, lakini sijui, yani sijui, yani
Sikia kwambia rafiki yangu, kwani ishara zake anaonyesha anakupenda kweli au anakutania tu?
mimi sijui kama nilivyokuambia mwanzo, yani sifahamu kabisa, na mimi naona kama nishaona dalili za kumpenda vile
Wewe tena.
kwa vitu ambavyo anavifanya Tati, unajua yani
Kwa hiyo hujaizungumza naye chochote?
hapana.
Hujaimwambia au kumuuliza kwamba anakupenda?
Tati, naanzia wapi? Naanzia wapi kumwambia mwanaume eti nakupenda, nakupenda kabisa? Tati, siwezi kwa kweli. Italia ugumu kiukweli.
Shoga yangu hisia hazijifichi. Ila sikia kwambia, nitajaribu kumpeleleza. Afu tujue anakupenda au anakutania, uingie mkenge, mwisho wa siku akuache na maumivu.
Haya ndio maneno ya rafiki yangu. Nikajua kabisa nikikufikishia kwako, najua kabisa utatoa mawazo mazuri. Ndo kama hivyo sasa.
Mimi na wewe tena udugu wangu. Hapo limeshamua ama shaka.
Aya, unajua nakutegemea, usiniangushe ujue.
Udugu wangu tena mimi sitaki hata kuona chozi lako, lazima lifikishe wewe.
Aya, sawa. Basi baadaye tutakutana. Atuongee masuala ya mapenzi, masuala ya kazi.
Wewe tena. Aya sawa basi, ngoja mimi nikuache ni wewe.
Aya, karibu.
Aya poa, tutawasiliana basi nikifika.
Aya. Aya, poa.
Aya. Habari za saizi?
Salama.
Mama unapanga panga mwenyewe unahudumia wateja wako.
Sina baya.
Vipi lakini hali ya kazi?
Namshukuru Mungu hivyo hivyo tu. Jua letu mvua yetu.
Nimekumbuka. Si nimetoka kuongea na Evan.
Amesemaje?
Shoga yangu unapendwa. Unajua unapendwa? Yaani kasema ukimkubalia tu ndio inatangazwa.
Wewe.
Sasa nini?
Tati, acha utani bwana.
Wewe tena shoga yangu, nishakwambia nitaweza kila kitu. Utakaa naye. Kwa hiyo hapo ndo ukubali shoga yangu.
Tuandae maandalizi ya nini eh? Chereko chereko ziimbe mapema pale, afu nikiwa pembeni pale udugu wangu. Ah, ka mimi nitafurahi.
Kwa hiyo inamaanisha hivyo ananipenda kweli.
Ndio hivyo kipenzi, ndio maana nimekuja kukuambia udugu wangu yani moyo wako uwe safi sasa hivi.
Sasa kwa nini hataki kuja kuniambia jamani, achelewa chelewa?
Na wewe haraka za nini? Yeye mwenyewe kuti anaona aibu, ila mimi kaniambia nakupenda, yani nakupenda haswa. Ni wewe tu ukubali. Cheki sasa mwenyewe kashaanza kung'ata vikucha.
Unajua siamini Tatiana. Yaani naona kama ndoto naota vile.
Chupe.
Kweli.
Aya, sasa wengi. Sasa sikia. Pale ni ukubali, chereko chereko zianze. Kikaa kwenye kishela chako mwenyewe pale, yani kama nakuona.
Yaani natamani hata iwe kesho. Jamani. Kweli? Ah, bata ije mara mbili mbili shoga yangu mjini.
Ah, sasa nipe kwanza hata kiembe nitafune, maana mdomo mchachu sasa.
Wako embe shoga yangu, chukua hata manne shoga yangu. Ukitaka hata na ndizi.
Wewe tena.
Shoga yangu, kwa hizi habari ambazo umeniletea, kwani sikupe bure shoga yangu? Chukua ukitaka hata na nyanya shoga yangu nakuhudumia shoga yangu. Chochote kile shoga yangu kwa free. Ngoja sasa shoga yangu kupata na nyanya.
Subiri kwanza, shoga yangu. Taarifa tu hiyo, bado ndoa. Ndoa nataka zawadi za ndoa tu, sitaki za nini. Gengeni kutakula, matumbo nitavimbilwa, hapa nitaenda kunanilia. Shika maembe yako mangapi hapa? Lipi zuri kwanza?
Shoga yangu umejua kunisurprise shoga yangu. Sikuamini udugu wangu. Udugu wangu wewe nakupenda bure shoga yangu.
Aya, shoga yangu kisu. Au ndo utaniambia nikakatie kwangu?
Eti nikuonyeshe shoga yangu. Shoga yangu nakupenda, nakupenda shoga yangu. Yaani hata kutaka 50,000 sasa hivi nakupa. Kwa sababu kazi ambayo umeifanya shoga yangu ni kubwa.
Aya, nimenye kiembe changu mimi nile.
Yaani shoga yangu wewe basi tu yani. Yaani natamani hata nikuvulie viatu vyangu shoga yangu uvae nitembee peku.
Ah, mama, vaa kwanza udugu wangu.
Kweli vile. Unajua umenisaidia shoga yangu.
We, udugu wangu mimi nakuelewa. Aya, vaa viatu, nimenye kiembe tu hicho kinatosha.
Ah, shoga yangu. Nikuletea na chumvi, maji ya kunawa.
Yote hayo tena.
Ili hapa shoga yangu. Mama chukua karibu.
Ah, wewe tena. Haya, asante.
Ah, shemu kama shemu.
Ah, shemu wake huyo.
Umepotea siku hizi sikuoni mtaani hapa.
Ah, si unajua majukumu ya hapa na pale nini.
Ah, karibu, sijui hata nikuhudumie nini shemeji yangu.
Yeah. Ah, nilikuwa nahitaji nyanya, vitunguu na pilipili hapa, naipenda sana hii.
Ah, hii eh.
Yeah, si ndo anachukuaga hapa?
Sasa hivi simuoni Angel, ana shida gani?
Ah, Angel anajisikia vibaya yupo nyumbani. Kwa hiyo nataka hata hivyo nataka nikampikie.
We, anaumwa?
Yeah, nilikuwa nahitaji hizo ambazo zina nani, ambazo zimeiva zaidi hizo. Yeah.
Yo, mpe pole jamani.
Ah, shemu wangu. We vipi shemeji yetu?
Eh,
Hmm?
mi bado bwana.
Ah, acha bwana, mtu mrembo kama wewe kweli bado.
Kweli shemu. Na kitunguu eh?
Okay. Yeah, nakutunguu. Weka vya 300.
Kitunguu sasa hivi bei.
Na kwa inchi.
Basi sawa, ukienda msalimie.
Sawa shem, poa.
Aya, karibu.
Poa poa.
Hello. Eh, mambo. Poa, mzima.
Sasa mchumba wangu mimi cheupe,
Eh.
yaani kesho na dharura kubwa sana kiongozi wetu wa kazi, ila na tatizo moja.
Tatizo gani tena?
Tatizo nguo zangu zote chafu, nilikuwa nahitaji msaada wako nifulie nguo zangu.
Ah, jamani, sasa iko ni kitu cha kuomba jamani.
Ah, nisamehe lakini nafanya hivyo, ila ukifika hapa nyumbani kwangu pale upande wa kulia mlangoni kuna funguo pale, niacha makusudi kwa ajili yako.
Eh. Basi sawa, haina shida. Ngoja nifunge genge hapa afu niende nikafue.
Ya basi poa, nitafurahi sana ndugu yangu.
Haya, poa, usijali.
Asante mchumba wangu mimi cheupe.
Haya, poa, kazi njema.
Ah, kwa kupenda sana.
Nakupenda pia. Oh.
Shoga yangu.
Nimekuja gengeni nimekukosa. Kumbe ulikuwa una udobi.
Shoga yangu na udobi nakwambia, nimefunga genge kwa sababu ya kufua. Yaani hapa yenyewe tu nafua nguo zangu hapa. Nikishamaliza kuna nguo za Evan hapa. Si unajua tena natetea penzi shoga yako, usije nikaachika bure.
Shoga yangu hatari kweli. Kwa hiyo ndio mama kuchukua nguo za Ivan ufue.
Shoga yangu, natetea penzi mwenzio. Wewe wa wapi?
Kidogo tu unaanza kupalilia.
Wewe wa ajabu wewe.
Ha, wajabu nini tena? Nimefanya nini?
Ah, unavyoniambia eti kupalilia jamani, kwani vibaya kumfulia jamani? Mtu nimpendaye ni vibaya? Au naona una wivu?
Sawa.
Maana mashoga wengine kwa muda mwingine wanakuzunguka.
Sasa mimi nikuone wivu kwa lipi shoga yangu?
Ah, mimi nakwambia wewe ushaanza eti oh, sijui napalilia, sijui nini, sikuelewi.
Nimeshangaa maana nimekuja gengeni nimekukosa udugu wangu.
Ah, shoga yangu. Eva ni bora kuliko hata hiyo kazi yenyewe. Si. Awe. He, mapenzi na kuuza genge na uhusiano. We, mapenzi achana nayo shoga yangu. Ha.
Mimi nasubiri tu hiyo harusi.
Tena usubiri kwa maana ha, mtaa mzima nitaujaza. Tena hiyo shughuli sio ndogo, ni ya kiutu uzima tena babu kubwa. Kama unavyoniona shoga yako na ninavyopenda shughuli na nilivyokuwa na mashoga kibao. Ha. He, patachimbika siku hiyo shoga yangu. Yaani nakwambiaje? Nitaenda saluni ya kupendeza. Nitaenda kununua shela hilo shoga yangu. Nitacheza vikoba, nitacheza michezo yote nitaimaliza nakwambia. Kwa sababu tu nipendeze siku hiyo.
Wewe huyo?
Nani tena mwingine zaidi yangu? Kwani kuna ubaya?
Aka, sijasema mimi. Aya shoga yangu. Ushazungumza na wewe Ivan kuhusu hiyo ndoa?
Ah, babu we, nizungumzie nini? Nimwambie kitu gani? Mimi naamini ananipenda na mimi nampenda. Kwanza mimi naanzia wapi kwenda kumwambia? Yeye mwenyewe pia anaanzia wapi? Sijui, lakini ila mimi namsubiri.
Sawa shoga yangu. Lakini inabidi umueleze ukweli udugu wangu. Kama mwambie kama unampenda ili ujue ndoa ipo au haipo.
Shoga yangu hapo umenena, ni kweli. Yaani bora niende nikamwambie mwenyewe. Maana nikisubiri utakuta chelewa chelewa utamwona si wako shoga yangu.
Ndio hivyo sasa.
Maana wanaume wanabadilika dakika tu.
Maana usishangae pa katokea fulani kamteka.
We, nitampiga, he, nitamuua. We, mimi nina wivu wewe. Ha, yaani mtu tu from nowhere atokee huko alipotoka amchukue bwanangu. Ninavyompenda. We,
Ii.
yaani asijaribu mtu jamani, naua mimi. Ha, we, sio kwa wewe wangu. We, ninavyompenda.
Ndio ukamwambie sasa, unaua hata hujamwambia. Shauri yako.
Shoga yangu mimi nitakaza roho tena kumwambia kwa kweli. Mimi uzalendo umenishinda. Bora nionekane boya tu.
Bora ujishushe tu sababu ukichelewa aka mimi sita, yani sitakubembeleza kweli.
Ah, shoga yangu wewe nenda tu maana tukianza kupiga story hapa nguo zitoisha.
Aya, bado kuja nikuache maana sija kukutia uvivu, penzi likaenda na maji.
Haya poa.
Aya.
Cheupe.
Abe.
Niambie sasa hapa vipi?
Salama tu.
Ya siku mbili tatu.
Nzuri.
Da, kwanza mimi nisamee Cheupe. Siku hizi ni kazi kwa tight kinoma ni bana sana yani. Yaani nasema leo nije tu hapa nikushukuru nikumwagie maua yako.
Kwa nini?
Ya, swali zuri sana hilo. Yaani tangu nifulie nguo. Yaani pale kazini kila mtu anisifu. Na sijui uitumie sabuni gani kwani? Kwa sababu manukato yale sio kawaida.
Hamna bwana. Sabuni tu ya kawaida.
Da, cheki mwenang'aa. Hadi mionzi inatoka kwenye shati.
Wewe bwana wewe una utani.
Ah, Cheupe mkali. Yaani kikoo wewe yani. Ah, I say. Nitaishi kwa raha sana.
Ila vile vitu vya kawaida tu. Mimi sijaona kama eti nimefua eti ile kabisa. Hamna, mimi naona tu kawaida tu.
Ah, hongera sana, nguo zimeng'aa, zimetakata kinoma yani. Kila mtu anisifu kazini.
Asante kwa kunisifia.
Ah, basi pole, leo mimi niko off. Nataka nifike nyumbani kidogo nipumzike pale. Jioni jioni hivi nitakuja hapa tafuta matunda, machungwa, ndizi, maembe, wewe unajua si ndio?
Aya sawa, kwanza kunioka sasa hivi. Mbona mapema jamani? Kati tungekaa kaa tungepiga story mbili tatu au unasemaje?
Ah, sio mbaya lakini kwa wiki nzima unajua kwa Tight sana kazi.
Haujanimisi maana siku mbili sio mchezo.
Rafiki yangu yani wewe kama sikuone, wewe kama sipata hata usingizi.
Kweli eh?
Eh. Hata nikilala kifumba macho hivi na cheupe tu nang'aa. Hadi akilini mwangu nakuja tu yani sielewi kwa nini.
Kweli.
Yeah. So kwa hiyo usijali basi nifike nyumbani nikazingatie kidogo, ila jioni by saa 12, saa 11:30 nitakuwa nimefika hapa. Nizingatie matunda pale. Unajua delegation wewe mwenyewe au sio?
Sawa.
Ah basi.
Haya.
Baadaye. Kwenda Cheupe.
Bye.
Bye bye Cheupe.
Bye. Jamani, yuko kanimaliza mimi. Mimi nafahamu kama unanipenda. Na ushamwambia Tatiana kama unanipenda. Sasa naona sijui kwa nini hutaki kuniambia ukweli, lakini mimi kila kitu nakifahamu. Naomba usinifiche please.
Cheupe. Wewe ni mrembo. Mungu alikuumba lakini utanisamehe kama nitakuwa nimekosea.
Naomba usiseme hivyo. Mimi najua unanipenda, si ndio?
Usijali.
Unanipenda, si ndio?
Usijali Cheupe, rafiki yangu. Sijawahi kuwa na hisia za mapenzi zozote zile kwako. Katika ndoto zangu za mapenzi sijawahi kuota kuwa na wewe kama wewe. Kwa hiyo utanisamehe sana Cheupe. Nitabaki daima kwa rafiki yangu. Samahani, nawe kazini.
Ivan, nakuomba please usifikie huko. Mimi najua kama unanipenda. Unadanganya. Ivan, si unanipenda, si ndio? Ivan, unanipenda, najua unanipenda.
Usilie please, usilie, usilie Cheupe, sikiliza.
Shoga yangu umelala. Tatizo nini? Una siku mbili hujaja.
Tatiana, naomba uondoke. Naomba uondoke. Unajifanya rafiki mwema sana kwangu, kumbe ni mnafiki. Naomba uondoke. Nikifumba macho nikifumbua, sitaki kukuona.
Cheupe shoga yangu.
Tatiana, naomba uondoke. Ni rafiki gani wewe? Ni mnafiki eh?
Mangu mimi sio mnafiki, napenda furaha yako ndio maana nimefanya yote yale. Naomba unisamehe shoga yangu.
Naomba uondoke. Ukitaka nikusamee Tatiana, naomba uondoke. Sitaki kukuona mbele ya uso wangu. Toka!
Kwa hasira hizo mimi kweli siwezi kuondoka shoga yangu. Mpaka unisamehe mimi ndo naweza kuondoka. Naomba unisamehe Cheupe please.
Kwa kitu ambacho umekifanya inatosha. Sitaki uniharibie siku, wala sitaki nikuharibie wewe siku. Naomba uende kwa amani. Naomba Tatiana uende kwa amani. Nisije nikakujazia nzi sasa hivi hapa.
Lakini Cheupe unajua kufika kiasi gani unampenda Ivan. Na Ivan mimi najua nakupenda, maana nikamwambia na nikaja kuambia hivyo shoga yangu. Napenda furaha yako, sipendi uwe na huzuni muda wote.
Hivi unajua ni kiasi gani nilivyoumia? Unajua ni kiasi gani nilivyoumia? Unajifanya tena rafiki kwangu mwema, kumbe ni mnafiki tu yani. Unajifanya rafiki mwema sana, kumbe ni mnafiki tu. Mwangalie kwanza uso wake, eh? Na roho yake ni vitu viwili tofauti. Tatiana, naomba uondoke. Naomba uondoke kwa amani tu. Sitaki nikuvunjie heshima.
Cheupe naomba unisamehe shoga yangu. Mimi hivi, unajua kiasi gani ninavyokupenda mimi. Sitaki uwe hivyo. Naomba unisamehe. Kosa nimelikosea lakini naomba unisamehe. Sitarudia shoga yangu. Nimeteleza tu. Napenda uwe na furaha muda wote.
Unajua Ivan kaniambia nini? Unajua ni hali gani ambayo inapitia mimi kwa sasa? Unajua? Unajua ni jinsi gani ninavyompenda Ivan? Ivan kaniambia mimi anipendi. Kumbe drama, utani.
Ni act tu ya kupona niaktia. Hana hisia na mimi hata chembe.
Shoga yangu, naomba unisamehe. Mimi sikujua hilo. Mimi niliona ulivyoniambia tu nikadhani anakupenda. Ndio maana nikamwambia hivyo. And then na mimi nikaona nikwambie kwamba anakupenda. Nahitaji uwe na furaha muda wote shoga yangu. Naomba unisamehe, nimekosa.
Najaribu kutokumfikiria lakini siwezi. Nimemzoea. Sasa nitafanyaje? Ngali mimi bado nampenda ila yeye hanipendi. Hebu niambie Tatiana, nifanyaje? Nampenda unajua.
Basi shoga yangu, naomba usilie, nitaenda kuongea naye.
Mimi siwezi kuishi bila yeye. Nakuomba Tatiana, nakuomba.
Basi basi usilie. Basi. Nyamaza kipenzi. Basi. Evan, sikiza nikwambie kitu. Kwa yale anayopitia Cheupe kwa sasa ni hali mbaya sana. Na unajua fika Cheupe kiasi gani anakupenda. Na ameamua kuchukua maamuzi magumu kwa ajili yako. Yaani kwa nilivyomwacha, natamani sana ungeenda kuzungumza naye. Maana na imani kwamba atakusikiliza, maana wewe ndio mwanaume anayekupenda.
Tati, sijakuelewa bado. Maamuzi gani ambayo Cheupe amechukua?
Nimemwacha sana Cheupe analia, yaani nusu kaukia. Nafikiri maamuzi atakayochukua anaweza hata kujiua.
Hali ya kuhusu
Evan, kipi usichokielewa? Cheupe anakupenda.
mimi sijawahi kumpenda Cheupe na wala sijawahi kuwa na hisia zozote zile za mapenzi kwake. Yaani kwa mimi Cheupe ni kama rafiki yangu tu.
Basi sawa, nikuombe mimi hapa ukazungumze naye tu awe sawa, kwa sababu wewe nakupenda. Evan, tafadhali nakuomba kwa heshima yangu mimi ukazungumze naye, na imani atakuelewa.
Haina shida. Nipo tayari.
Asante kwa yote, tunaweza tukaenda.
Cheupe. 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 Vipi?
Umekuja.
Yes, moja kuona. Unaendeleaje?
Safi.
Ya hapa.
Nzuri.
Cheupe. Taarifa zako zote ninazo. Nilikutana na Tatiana, tumeongea mengi sana kuhusu wewe. Lakini maamuzi magumu kweli pia kuyachukua ni magumu sana. Na hata nakuomba kitu. Sawa. Mimi na wewe kuwa wapenzi ni ngumu sana. Lakini napenda tu marafiki. Sio unanielewa. Usilie. Usilie Cheupe. Tutu marafiki, tuendapo tujui, labda kwenye mpango ya Mungu tuweza kuwa wapenzi. Ila kwa wakati huu tubaki tu marafiki.
Evan, unaweza kuniambia ni kwa ajili gani tu kuwa na mahusiano kwa sasa?
Cheupe, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Sasa kama mimi ni mwanamke mzuri, ni kwa ajili gani unanikataa?
Sio kwa mnaokataa. Cheupe, nasema hivi. Wakati wote huo mimi nilikuwa nakuona kama rafiki yangu tu. Yaani kuna masiara utani utani tu wa urafiki. So wewe umechukua serious, sio mbaya. Mwanamke mzuri, mtulivu, mnyenyekevu, mwelewa. Mimi pia nakupenda kama rafiki lakini yeye naamini kwamba siku zijazo labda kwenye mipango ya Mungu tutaweza kuwa wapenzi. Kwa wakati huu vumilia, na wakati mgumu najua ni ngumu kuvumilia kwa mwanamke akimpenda mtu. Lakini kubaliana na hilo.
Itachukua muda kukusahau, lakini Inatakiwa iwe hivyo.
Najua. Najua hilo. Ila ukiamua tutafika. Kwani kila kitu maamuzi.
Sawa.
Okay, ulikuwa kwa nini? Umelala tu. Basi niahidi kwamba utalia tena.
I promise you.
Yes, sitakuwa na machozi yako. You are my best friend. Nakupenda sana Cheupe.
Haya.
Basi shukrani.
Haya, bye.
Basi wako nayo.
Haya.
Bye bye.